Hapa Sabasaba kwenye maonyesho haya ya 46, tumekuja kutoa elimu kwa Watanzania kuhusu taratibu mbalimbali zinazosimamia biashara ya nyama na mnyororo mzima unaozalisha nyama. Kwa hiyo tuko hapa kutoa elimu kwa wananchi, lakini pia kuwaelezea fursa mbalimbali za uwekezaji zilizopo kwenye tasnia ya nyama. Sisi bodi pamoja na kutambua wadau wanaofanya shughuli mbalimbali kwenye mnyororo wa thamani wa uzalishaji wa nyama, pia tunatangaza fursa mbalimbali zilizopo kwenye hiyo tasnia. Kwa hiyo tuko hapa moja, kuwaambia Watanzania kwamba huduma za bodi sasa zimebadilika. Sasa hivi tuko kwenye online, kwamba popote ulipo unaweza ukaomba kusajiliwa kama mzalishaji wa bidhaa za nyama, unataka kufungua bucha, unataka kupeleka nyama nje, unataka kufungua kiwanda cha kusindika nyama, unataka kuanzisha machinjio na vitu kama hivyo, ukiwa online katika tovuti ya MIMIS, mimis.mifugo.go.tz. Ukienda hapo utapata linki ambayo utaweza kujisajili, kuomba vibali vya kupeleka nyama nje na huduma zote ambazo zinatolewa na bodi ya nyama. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tuko hapa kuwasajili wadau. Tunatoa huduma kabisa kama ilivyo ofisi. Wale ambao wanataka kupata huduma za bodi wafike hapa bodi, wafike hapa katika maonyesho ya Sabasaba. Tupo tunatoa huduma kama ofisi kabisa. Lakini jingine, tuko na wadau wetu hapa, wasindikaji wa bidhaa za nyama, kuwaonyesha watu kwamba kuna wazalishaji wa ndani wa bidhaa za nyama ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo tumeleta hapa kampuni hiyo mnayoiona hapo ambayo wanazalisha bidhaa za nyama za aina mbalimbali. Biashara ya nyama ya kimataifa katika mwaka huu ulioisha, na maana kuanzia Julai 21 mpaka Juni 22, tumepeleka nyama nje zaidi ya tani 10,000. Mwaka uliopita, na maana wa 2021 tulipeleka tani 1,700, lakini mwaka huu tumepeleka tani zaidi ya 10,000. Unaweza kuona ni ongezeko kubwa sana sana sana, na hii ni matokeo ya jitihada ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali kutafuta masoko, lakini pia na ubora wa mifugo umeongezeka. Watanzania wameanza kujua kwamba ufugaji nao ni biashara, kwa hiyo wameanza kufanya ufugaji wa kibiashara. Kutokana na hilo, wamehakikishia viwanda malighafi za kutosha. Kwa hiyo uzalishaji umeongezeka, fursa zimeongezeka. Kutokana na hilo pia nitoe wito, kutokana na kuongezeka kwa hilo soko la nje la nyama ya Tanzania, kuna fursa ambazo zimeibuka kutokana na hiyo. Moja, mifugo bora. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania kwamba soko la mifugo katika viwanda letu ni kubwa. Kwa hiyo wawekeze kwenye ufugaji wa kisasa, wawekeze kwenye ufugaji wa kibiashara, fursa zipo, soko ni kubwa. Jingine ni wakumbushe pia Watanzania kuna fursa ya kuwekeza kwenye machinjio za kisasa, machinjio kwa ajili ya kuku, machinjio kwa ajili ya ng'ombe, mbuzi na kondoo, kwa ajili ya kukidhi masoko ya kimataifa. Kuna hizo fursa mbili kubwa ambazo zimetokana na kukua kwa soko la Tanzania la nyama nje ya nchi. Kwa hiyo niwakaribishe Watanzania wafike kwenye banda la bodi ya nyama katika maonyesho haya Sabasaba, wapate elimu mbalimbali kuhusu majukumu ya bodi, kuhusu kazi mbalimbali zinazofanywa na bodi, kuhusu huduma zetu na namna ya kutufikia. Wakifika hapa watakuta vipeperushi ambao vinaeleza karibu kila mdau anaweza akafaidika. Kwa hiyo niwahimize popote walipo watembelee bodi ya nyama katika maonyesho haya. Lakini pia kwa wale ambao watakuwa mbali na viwanja hivi, wanaweza wakatembelea kwenye tovuti yetu ya www.tmb.go.tz. Watapata habari zote kuhusu bodi ya nyama, huduma zetu na mambo mengine yote. Kwa hiyo natoa shime kwa Watanzania, aidha wafike kwenye maonyesho hapa au watembelee tovuti yetu.